Times FM Radio saa 2 na dakika 23. Asante kwa wewe ambaye tumeanza pamoja kuanzia saa 11 za asubuhi na tamati of course itakuwa ni saa 3 kamili za asubuhi. Nilikufahamisha hapo mwanzo kuwa baadaye baadaye tutakuwepo na Obby Alpha. Of course ameshafika humu ndani. Kwa hiyo kama utakuwa na swali lolote hakikisha unaniandikia kupitia 0759188888 kitu gani ambacho unatamani kujua kutoka kwake. Tuko naye hapa, imekuwa ni muda mrefu sana yani, si hivi mwaka huu kweli tumeonana?
Mwaka huu tulionana, ndio tulionana mwaka huu tulionana mwanzoni mwanzoni pale.
Mwaka huu? I say, mimi naona kama imekuwa kitambo fulani hivi kimepita, lakini Mungu ni mwema.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa kabisa, ninamshukuru Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Kwa majina yangu naitwa Obby Alpha, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwa mimi kufanyika baraka masikioni kwa mtu mmoja siku hii ya leo, na ninaamini hautojutia muda wako kusikiliza Times FM muda huu hapa, kwa sababu ninaamini Mungu ana mpango na wewe.
Umeanza kujitambulisha mwenyewe yani, hivyo ndo namna ambapo siku hizi tunaenda kwa staili hiyo.
Nimeona kwanza nijitambulishe ili msikilizaji isiwe ngumu sana kutambua kuwa ni nani aliyepo on air muda huu na Bishop Jilangila, kwa sababu wanajua wakitune tu muda huu ni muda wa Bishop Jilangila. Sasa mimi ndio mgeni wake, ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini kwetu Tanzania.
Karibu sana bwana.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana, ubarikiwe pia. Nimefurahi kukuona, of course imekuwa ni muda mrefu ulivyokuja mwanzo na sasa hivi naona kuna utofauti fulani hivi.
Amen. Ndio, ndio.
Nini siri ya mafanikio?
Namshukuru Mungu tu, yeye neema zake zimekuwa ni nyingi sana maishani mwangu. Siwezi nikasema kuna siri yoyote nyuma yake, lakini siri ni Yesu tu. Yaani siri ni Yesu tu, nimemruhusu afanye kazi maishani mwangu. Kwa hiyo hata nikiwa sina, ninajua yeye ndo ameruhusu mimi niwe sina. Lakini ninajua hata ruhusu nifedheheke, kwa sababu yeye ndo chanzo cha amani yangu na yeye mimi ndo najivunia kwenye maisha yangu.
Kwa mfano mimi namtaka huyo Yesu sasa ili niwe na maisha mazuri kama ya kwako. Nampataje?
Ukitaka kumpata Yesu ni wewe kumkubali yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake inatakiwa uache kutegemea akili zako, inatakiwa vitu vyako vingi zaidi uache kutegemea, uache kuvifanya kwa kutumia akili zako nyingi na uruhusu yeye afanye maamuzi. Kwa sababu sisi binadamu akili zetu ni kuwa tukishindwa tunatamanigi tujiongeze. Sasa Yesu hataki kujiongeza. Yaani yeye anataka ukishindwa unamwambia kuwa hapa nimeshindwa. Na hataki uweze always. Anataka yeye ndo afanye. Yaani Yesu sio msaidizi, Yesu ni mfanyaji. Ndio, ndio.
Kwa maana yake hataki kusaidiwa.
Hataki kusaidiwa. Yaani kama vile mimi unipigie simu, niulize unaendeleaje, niseme Yesu anasaidia. Maana yake akiacha kusaidia naweza nikaendelea. Unaona?
Okay, kumbe maana yake huwa tunakosea tunaposema Yesu anasaidia au Mungu anasaidia.
Huwa tunakosea. Anawezesha. Mungu anawezesha. Ni kitu sahihi zaidi. Yaani ukisema Yesu anawezesha, Yesu anasaidia. Kwa hiyo bila yeye siwezi. Unaona? Kwa hiyo tunaposema Mungu anasaidia, maana yake tumemchukulia Mungu kwenye stage fulani hivi ambayo hata akiacha kusaidia tunaweza tukafanya jambo. Kabisa.
Sawa. Hivi ukitaja wasanii wanaofanya muziki wa gospel, of course kwenye kizazi hichi hapa cha new generation, hawezi kuacha kutaja jina la kwako.
Ndio. Ndio, ndio.
Yaani mtu yote ambaye ukitaja wasanii wanaofanya vizuri sasa hivi kwenye kizazi hichi hapa cha sasa hivi, haliwezi kukosekana jina la Obby Alpha.
Ndio.
Wewe unafikiri ni kwa nini wewe na sio mtu mwingine?
Amen. Nadhani sababu kubwa ni kwa sababu nimeruhusu tu Mungu yeye mwenyewe afanye, kwa sababu nishatumia jitihada zangu nyingi sana na ikafika muda nikawa nimekata tamaa kabisa, na naamini hicho ndo Mungu alikuwa anataka. Mungu alikuwa anataka nikate tamaa ili akifanya niseme huyu sio mimi, huyu ni Mungu sasa. Kwa sababu ningekuwa naendelea kujipa moyo kwa labda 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 labda, kwa hata angefanya ningekuwa najua au ni pale kwa sababu nilimuomba mtu fulani aposti akaposti ndo maana yametokea haya. Unaona? Mungu alikuwa anataka akifanya kitu nione kabisa huyu sio mimi wala hizi sio akili zangu, ni yeye tu amefanya. Kwa hiyo alisubiri nikate tamaa kabisa, nishindwe kufanya ili yeye afanye, mimi nimtukuze yeye zaidi. Kwa hiyo nadhani sababu ni kwa sababu mimi nilishajikatia tamaa maisha yangu, nikamruhusu yeye achukue nafasi.
Kwa nini unasema ulishajikatia tamaa maisha yako?
Niliruhusu Yale mambo ambayo mimi nilikuwa ninatumia nguvu zangu nisitumie nguvu zangu tena, yeye tu ndo achukue nafasi, kwa sababu kuna muda nilikuwa natumia nguvu nyingi sana, yani una share sana, unahangaika sana, unaomba sana kwa watu, nisaidie, nisaidie, nisaidie kuposti, nisaidie hiki, nimekwama hiki, nimekwama hiki. Unaona, ikafika kipindi sasa nikaona ninaanza kuwa kero kwa watu, unaona watu wanaanza kuona kama sasa mbona huyu mtu imekuwa ni too much. Kwa hiyo nikaona sasa inabidi mimi niache. Mungu kama umeamua mimi nikutumikie, basi nitakiwa ufanye kitu, kwa sababu hawa watu ambao mimi ninawaombaomba pengine hata hawakutumikii wewe. Haya, mimi wananionaje ninaye kutumikia wewe? So wanaanza kutuona sisi walokole ni watu wa chini sana, yani wanaanza kutudharau, na wakinidharau mimi maana yake tayari wameshamdharau ninayemtumikia. Sasa kwa nini usifanye kitu ili wao washangae kwa Mungu, kumbe Mungu yupo, Mungu, yani waogope kutokana na kile ambacho umefanya kwenye maisha yangu.
Of course kuna vijana wengi sana ambao wanafanya mziki wa gospel, wana sauti nzuri, wana vipaji.
Ndio.
Binafsi unahisi ni kwa nini wasanii wa namna hiyo inakuwa ni vigumu sana kusogea au kufanya vizuri kwenye mziki wa gospel na wana talent kabisa?
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Tumekuwa tuna lifestyle ambayo inaturuhusu sisi zaidi kutumia akili zetu. Yaani mtu anaamini nikiimba sana ndo watu watapenda, watafanya nini, au nikivaa vizuri sana kwenye video, nikashuti video kali sana na nini, watu watapenda, kwa watu watanifuatilia zaidi, unaona kazi yangu itasikilizwa na watu wengi zaidi. Lakini sio hivyo. Kuna watu wanashuti video za gharama sana na hakuna watu ambao wanawafuatilia. Hii nadhani ni kwa sababu tu hawakuwa wameruhusu Mungu achukue nafasi. Yaani mimi ninasema kutoka kwenye experience ya maisha yangu. Mimi nimemruhusu tu Mungu afanye kwenye maisha yangu, kwa sababu nimejitahidi sana kwa nguvu zangu na nikaona niko kama hivyo ambavyo umeelezea kuwa kuna vijana wanaimba vizuri, wanafanya nini, na mimi nilikuwa hivyo. Sema tu mimi nilikuwa bado sijafikia huko kwenye kushuti video nzuri na kurekodi kwenye production nzuri sana na nini, lakini nilikuwa ninafanya na ninafanya kwa nguvu nyingi sana. Kwa hiyo sababu ilikuwa ni mimi kutumia nguvu zangu nyingi, lakini sasa hivi nimeshamruhusu Mungu achukue nafasi. Kwa hiyo nikifanya kitu kisipoenda, najua Mungu hajaruhusu, Mungu hajapenda yani. Kwa siumii. Unaona? Lakini kwa mtu fulani amejiwekeza sana kwa mimi nataka hichi kitu kiende, nataka hichi kitu kiende, nataka hichi kitu kiende. Alafu akafanya, akakuta akijaenda, atajilaumu sana kwa sababu ameshatumia nguvu nyingi sana mpaka kukifanya hicho kitu kiwe hapo.
Of course mara mwisho ulikuja hapa tukazungumzia kuhusu EP yako ya Tabasamu.
Ndio, ndio.
Kwa nataka uniambie Tabasamu ilienda au haikwenda?
Tabasamu EP kuna nyimbo nyingi sana ambazo zimeenda hata bila mimi nilikuwa sijajua. Mimi naweza nikasema zimeenda kwa sababu sikuwa na uwezo wa kushare nyimbo zote 8. Yaani nyimbo zilikuwa ni nyingi sana, alafu kipindi kile ndo mimi ndo nilikuwa ninaanza sana. Yani siwezi nikasema sasa hivi. Sasa hivi pia niko naanza, lakini kipindi kile ndo nilikuwa mwanzoni kabisa. Kwa hiyo ile EP mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi Boomplay ina streamers zaidi ya 200,000, na kwenye digital platform zingine kama kwa mfano YouTube nikijumlisha zile streamers wale wa YouTube nadhani wanaweza kufika hata 500,000. Kwa hiyo hao watu ni wengi sana mimi kwangu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kuwa ilipata watu wengi.
Kwa hiyo ilienda kabisa yani.
Ilienda kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa maisha yamebadilika kwa namna fulani.
Ninamshukuru Mungu, siishi kama nilivyokuwa ninaishi mwanzo. Sijasema nimefanikiwa wala sijasema nimebarikiwa sana, ila tu ninamshukuru Mungu kwa hizi hatua ambazo anazidi kunisogeza maishani mwangu.
Kwa sasa hivi tunapata mkate mara tatu. Mara tatu.
Kivipi?
Mkate wa kila siku mara tatu.
Hata mwanzo tulikuwa tunapata hivyo, lakini kweli kweli.
Hapana bana. Mwanzo tunatoka Mbeya tunakuja Dar es Salaam. Tulikuwa tunapata mkate mara tatu.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu yale maisha ambayo niliishi nikiwa ninatoka Mbeya na ninayoishi sasa hivi kidogo yana utofauti. Sio makubwa sana wala sio madogo sana. Yaani kwangu mimi tu huu ni ushuhuda. Yaani hiki tu ninachokiishi leo kwangu mimi ni ushuhuda. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kabisa.
Nataka nijue wewe unafanya mziki wa gospel kwa sababu una kipaji cha kufanya tu mziki wa una kipaji of course. Kipaji ni tuseme kipaji ni kitu labda kwa mfano. Sitaki tuseme kwamba una kipaji cha kufanya mziki wa gospel peke yake. Of course unaweza kuwa na mtu mwenye kipaji anaweza kufanya pia mziki hata wa kidunia pia.
Ndio kabisa.
Wewe unafanya mziki wa gospel kwa sababu ya kipaji ambacho uko nacho, au unafanya mziki kwa sababu Mungu amependa wewe ufanye? Yani Mungu yani ni mapenzi ya Mungu wewe kufanya kitu ambacho unakifanya, au ni kwa sababu tu una talent, unajua kuimba?
Kwanza kabisa nitapenda nizungumzie tofauti kati ya kipaji na karama. Mimi ninaamini hii ni karama kwangu kwa sababu kipaji unaweza ukapewa, anaweza akapewa mtu, yani kitu ni zawadi ambayo amepewa mtu na Mungu ili mnufaishe yeye pengine na familia yake kiuchumi, kujikwamua nini. Hicho ni kipaji. Kama kucheza mpira, kile ni kipaji, unaona, ambacho mtu anaweza ambacho kinaweza kikamnufaisha mtu pamoja na familia yake pengine kuikwamua na nini. Lakini karama ni ile ambayo inawekwa kwa mtu, anaweza yeye asipate faida lakini wakaja wakapata faida wengine. Unaona, anaweza yeye asione matunda yake lakini wengine wakaja wakaona matunda yake. Familia yake inaweza ikamkataa kabisa na isione faida ya kile ambacho anakifanya, lakini watu wengine kabisa wa mbali ndio wanakuja kuona faida yake. Kwa hiyo ni kama vile huduma. Yaani mchungaji anaweza kawa anawafundisha watu neno la Mungu vizuri na nini, lakini sio kwa faida yake peke yake, ni kwa faida hata ya watu ambao hawajuani naye wala hawana linki naye kwenye upande wa damu. Yaani ni kama vile kuimba. Unaona, kuimba mtu anaweza asiwe ndugu yako, lakini ukamsababisha aache njia fulani mbaya ambayo alikuwa anaipitia, akaanza kufuata njia hii salama ambayo sisi tunaita ni njia salama ya wokovu. Kwa hiyo mimi ninaamini nina karama kwa sababu ninafanya kitu ambacho natamani hata kama kisipobadilisha maisha yangu basi kikabadilisha maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo ninafanya kama huduma na ninatamani Mungu akanitumie vizuri zaidi kama chombo chake kwa upande huu wa huduma. Kama yeye baadaye ataamua kugusa maisha yangu basi mimi I will be ready, lakini ninafanya kama huduma. Ninatamani watu wengi walijue jina lake, ninatamani watu wengi wamtumikie na waelewe nini maana ya pendo la Mungu.
Waelewe nini maana ya pendo la?
Nini maana ya pendo la Mungu? Maana ya pendo la Kristo.
Maana ya pendo la Kristo.
Kwa sababu mimi ni shahidi wake.
Kwa hiyo unafanya mziki kama huduma na sio kwa labda nikisema kwamba unafanya mziki wa gospel kama huduma na sio biashara, nitakuwa niko sahihi?
Ninafanya muziki kama huduma. Uko sahihi kabisa kwa sababu unaweza ukatoa muda mwingi sana kwenye kufanya muziki alafu hauelewi utafanyikaje biashara kwenye maisha yako. Unajua kitu ambacho kinafanyika biashara ni kile kitu ambacho unajua nikiwekeza kiasi fulani ninapata kiasi fulani. Unajua kabisa nikiweka milioni 1 basi nitapata milioni 2. Unaona, hicho ni kitu ambacho unakifanya kama biashara. Biashara ni kitu ambacho unakifanya kwa lengo la kupata faida, na unajua kabisa nikifanya hivi nitatumia njia hii na hii na hii ili nipate faida. Kwa hiyo hiyo ni business. Mimi hapa ninafanya kama ministry kwa sababu sijajua yani nikifanya huu wimbo pengine nitapata mamilioni, nitafanya nini? Hapana. Kwa hiyo I'm just doing it as ministry. Ninatamani maisha ya watu wengi zaidi yakawe transformed, watu wakajue pendo la Kristo ni nini. Hiyo ni shauku yangu kubwa zaidi kuliko vitu vingine vyote.
Kwa hiyo Obby Alpha unafanya mziki wa gospel kama huduma na sio biashara kabisa.
Ninafanya muziki wa gospel kama huduma. Kwa hiyo pale ambapo Mungu ataamua kugusa maisha yangu kwa namna nyingine, kwa kitu kingine chochote, then nitakuwa tayari.
Okay.
Yaani chochote kile ambacho mimi ninakifanya ni mapenzi yake tu yatimie kwenye maisha yangu na kwenye maisha ya watu. Kwa sababu mimi ninachoimba sio namuimbia mtu, namuimbia Mungu. Mimi ninamuimbia Mungu kwa sababu chakula chake ni sifa. Unaona? Yeye ndo akaone hiki kitu alichoniimbia huyu mwanangu, basi kuna mtu fulani kinamfaa, akaguse maisha ya watu kutokana na kile ambacho mimi nimekifanya.
Sawa sawa. Instagram pale kwenye biography yako pale kuna maneno ambayo umeandika. Umeandika melody composer, songwriter, alafu PDR Sun. So mimi nataka tuanzie kwanza kwenye hii hapa melody. Hii melody unaifanyaje kazi?
Melody composer. Mimi ninahusika pia na kufanya music production. Kwa hiyo ni producer pia.
Yaani maana yake wewe ni producer.
Ninahusika pia na kufanya music production, na mimi pia ninahusika na kuandikia watu wengine nyimbo. Huwa ninawaandikia watu wengi sana nyimbo. Kwa hiyo nikisema melodies composer, maana yake nina compose hizo melodies kwenye muziki ili mtu mwingine akafanye, na huwa ninaandika nyimbo za watu wengine. Kwa hiyo hata kama sitafanya kuandika nyimbo, basi nitatengeneza muziki ambao muziki ndo melody yenyewe. Kwa hiyo I'm a producer pia, na ninamshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya hii karama.
Kwa hiyo hii imekuchukua muda gani yani kukaa sawa kabisa kwamba kutambua kwamba mimi pia ni producer?
Ilikuwa ni ngumu sana kwanza kuamini kama mimi ninaweza nikawa producer. Lakini pale ambapo nilipochukua muda mrefu sana kukaa studio, ilinichukua kama almost kama mwaka mmoja hivi, kwa sababu nilikuwa ninarekodiwa mwanzo, lakini unajua maproducer huwa wanachoka. Maproducer huwa wanachoka sana, na ukitaka producer akurekodi mara nyingi huwa anaweza asikurekodi vile ambavyo wewe unataka, atakurekodi vile ambavyo yeye anataka. Unaona? Kwa hiyo nikaanza kujifunza taratibu jinsi gani ya kujirekodi, jinsi gani ya kufanya hiki. Baadaye nikawa nikipata free time yangu mwenyewe, ninajifunza pia jinsi ya kutengeneza muziki na nini. Kwa hiyo ilinichukua kama mwaka mmoja hivi mpaka baadaye nikaanza kuchechemea mwenyewe kufanya.
Na pia unaandikia watu, umesema wasanii.
Huwa nawaandikia watu sana.
Nataka uniambie ni vigezo gani ambavyo unatumia kumwandikia mtu?
Kwanza kabisa ninaandika tu nyimbo za gospel, na vigezo ambavyo mimi ninavitumia kwenye kumwandikia mtu wimbo ni ninatamani tu hicho kitu kikawe na impact kwa watu. Yaani ninatamani watu wakalijue pendo la Kristo. Yaani chochote kile ambacho nitakifanya kwenye wimbo ninatamani tu watu wakajue huyu Mungu yupoje, yani anaweza akafanya nini na nini na nini, ili watu pengine wakaache kutumia akili zao, wakaache kutumia akili za ziada za kishirikina na nini. Watu wajue tu Mungu anatupenda kiasi gani na Mungu anaweza kafanya nini kwenye maisha yetu, ukiachana na vile ambavyo sisi tunajiwazia. Watu wakimfikiria Mungu wanafikiria tu habari ya jehanamu na nini na nini. Sasa inatakiwa pia tuwe tunawakumbusha habari ya pendo lake, kuwa yeye alitufia pale msalabani, na hiyo yote ni kwa sababu ya upendo wake kwetu. Hakuwa na lengo la sisi kuwa tupotee, hakuwa na lengo la sisi kuwa tuteseke. Kwa hiyo haya mateso mengine ni sisi wenyewe tunajitakia. Kuna wimbo wangu mmoja nasema, haya machozi ni mimi nimejitakia kwa sababu sikutaka kukutegemea, na hiki kilio ni mimi nimejitakia kwa sababu sikutaka kukusikiliza. Yule uliyesema mimi nimpende, mimi nisimpende, mimi nikampenda kwa sababu pengine ya tamaa zangu za kimwili, au pengine kwa sababu ya kuangalia zaidi macho. Naona nikatumia zaidi macho yangu kutizama na nisifikirie ni ana impact gani kwenye maisha yangu. Na kile ambacho ulisema mimi nisifanye, mimi nikafanya kwa sababu sikuisikiliza tu sauti yako. Unaona? Kwa hiyo ninatamani zaidi watu wakaelewe uzuri ule wa Mungu upo upande gani, kwa sababu vitu vingi vinavyotokea kwenye maisha yetu, matatizo mengi ambayo yanatokea kwenye maisha yetu ni kwa sababu sisi hatujaisikia sauti yake. Yeye lengo lake sio hata sisi tuteseke. Yeye anataka tupitie mambo mazuri ambayo yeye atamfanya yeye kuwa shuhuda njema kwa watu wengine.
Na unatoza kiasi gani cha pesa kwenye kumwandikia mtu?
Kwenye kumwandikia mtu nitaangalia pia huyo mtu pia yuko na hali gani. Kwa hiyo sina standard kuwa hii na hivi na hivi. Na hiyo hela ambayo ninaitoza ni kwa sababu mimi nikiandika wimbo ninatamani nitengeneze muziki vizuri, na ninatamani pia nitumie muda kuandika. Kwa hiyo pale studio sio ya kwangu. Kwa kuna zile charges za pale studio, muda ambao nitautumia kurekodi huo wimbo.
Anasema haleluya, mimi natamani nifanye wimbo na Obby Alpha. Mungu atukuzwe. Of course ndio tuko kwenye kipengele cha hapa cha kuandikia wasanii labda nyimbo kama hivi.
Amen.
Na mtu kama anatamani kufanya kazi na wewe, inatakiwa azingatie nini na nini?
Niki kitu cha kwanza. Yaani kitu cha kwanza ninatamani zaidi watu wakamjua huyu Mungu yuko aina gani. Na ninatamani zaidi watu wakaelewe ni kipi sahihi kukifanya kwenye maisha na ni kipi sio sahihi kukifanya kwenye maisha. Mimi ninachojua kitu sahihi kukifanya kwenye maisha ni kusikiliza tu sauti yake. Sasa muda mwingine inakuwaga ni ngumu sana kusikia na kuelewa kuwa hii ni sauti ya Mungu na hii sio sauti ya Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kukizingatia ni kuwa inatakiwa awe vizuri tu na Mungu, ili tunapoenda kufanya kitu tufanye kitu ambacho kita impact the generation, kitagusa maisha ya watu wengi na sio sisi tu. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa zaidi.
Okay, lakini kuna hii hapa PDR Sun. Of course hii imekaa vipi?
Hiyo ni Prophet David Richard sana.
Ni mtoto manake. Kwa namna ipi?
Ndio, ni mtoto wa kinabii wa Prophet David Richard.
Aha.
Ndio.
Ilikuwaje labda ni unajua mpaka mtu umeandika hivi manake kuna sababu ambazo zimekufanya mpaka ukaamua kuandika.
Kuna impact. Ndio maana nasema kuna kitu kingine mtu anaweza kakifanya kama huduma na asielewe, yeye asiwe na manufaa nacho. Mimi nilipokuwa ninakuja huku, wakati nimeimba sana, nimefanya nini, nimefanya nini, kuna sister yangu anaitwa Rachel Sami, ulishawahi kumfanyia interview hapa. Akanitafuta akaniambia, mdogo wangu upo da? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi naomba uje church. Nikaenda ndo kwa Prophet David Richard sasa. Nikaenda, baada ya muda kidogo, nikaanza kupambana kuanza tena kuimba na nini, na baadaye akaja kuniombea. Unaona, akaniombea na akanitabiria vitu vizuri sana kwenye huduma yangu. Na baada ya yeye tu kuniombea, haikuchukua hata mwezi mmoja, nikaanza kuona vitu vinatokea kwenye maisha yangu bila hata mimi kujua, kwa sababu kipindi hicho wakati ananiombea kuhusiana na huduma yangu, mimi nilikuwa ninafanya bodaboda. Kwa hiyo sikuwa ninategemea tena habari za music na nini. Nikawa ninafanya tu bodaboda zangu, ninaendelea na maisha yangu ya kawaida. Unaona? Baadaye nikaanza kuona vitu vimeanza kumanifest kwenye maisha yangu, na huduma ni kitu ambacho mimi nilikuwa ninakipenda sana sana sana. Lakini nilikuwa nimekatia tamaa kwa sababu nilikuwa naona nafanya sana, natumia nguvu zangu nyingi, alafu naona sioni impact kwenye maisha yangu. Kwa hiyo baada ya muda, baada ya yeye tu kuniombea, nikaanza kuona vitu vina manifest kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikaona hii ni huduma ambayo kwangu mimi imenisogeza sana. Yaani sana sana sana. Sikuwa nimeona physical kuwa ni nini amekifanya, lakini nilikuja kuona baadaye matokeo yake.
Ndio sababu ya kuandika?
Ndio sababu ya kuandika.
Sawa sawa.
Na kwa sababu pia ni baba yangu wa kiroho. Ndio.
Jambo jema.
Ndio.
Na mimi naweza nikaa mtoto wake.
Karibu sana, karibu sana sana sana.
Sawa, sasa of course Obby Alpha una nafasi tatu za kuchagua.
Ndio.
Nafasi tatu, yani nataka nitajie sababu tatu ambazo kwanza tukiachana na hii, una nafasi tatu za kuchagua nani unatakiwa ufanye naye kazi studio.
Ndio.
Na mtu ambaye unatakiwa ufanye naye kazi ni mtu ni kwenye wimbo mmoja.
Mmoja. Ndio.
Sawa?
Na ni mtu mmoja.
Mtu mmoja unatakiwa uchague mfanye ngoma.
Ndio. Ndio.
Kuna Beda Andrew lakini kuna Kibonge wa Yesu.
Ndio.
Inabidi uende utie sauti. Nafasi ya mtu mmoja tu, yani kama yani unatakiwa uingie naye mbinguni, nani? Na yani ukimchagua unaweza ukatoa na sababu, labda nitamchagua.
Kwanza kabisa, ninapenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya hawa ndugu zangu wote, kwa sababu wamekuwa ni baraka sana kwenye maisha yangu. Kibonge wa Yesu, yani umewataja very prophetically. Umewataja kinabii kabisa kabisa kabisa.
Bwana, inawezekana na chembe chembe.
Yani umewataja, yani ni watu ambao wana impact kubwa sana kwenye huduma yangu. Kwanza Kibonge wa Yesu ni my brother ambaye nilikuwa toka niko Mbeya ninamfuatilia na ninapenda anachokifanya. Alikuwa ananishauri vitu vingi sana. Na nilipokuja huku Dar es Salaam, studio yangu ya kwanza kurekodi wimbo ambayo mpaka sasa hivi mimi ni kama familia yangu, yeye ndo aliniita. Alinikutanisha nao watu kuwa niko na mdogo wangu yuko Dar es Salaam anafanya vizuri, kwa hiyo ninatamani pia mumsikilize, kama mnaweza mkamsaidia, muone pia namna gani mnaweza mkamsaidia. Unaona? Baadaye nilipoanza kufanya kazi nikatoa wimbo wa kwanza, wimbo wa pili tu my brother Beda Andrew akaja, akaupenda sana ule wimbo akaupost. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ananisupport sasa hivi alikuwa anafahamiana na Beda Andrew, akamuuliza kuhusu huyo mtu, akaniuliza kuwa huyu dogo yupoje na anafanyaje kazi. Kwa hiyo akamuelezea huyo ni Beda Andrew sasa.
Huyo ni Beda sasa.
Akamuelezea kuwa huyu dogo yuko hivi na hivi na hivi na hivi na anafanya vizuri sana, kwa sababu Beda Andrew alinitafuta na akapitia hata nyimbo zangu pia YouTube na nini, kwa akawa amezipenda sana. Kwa hiyo yeye ndo akaongea na huyu mtu ambaye ananisupport mpaka sasa hivi kwa huyu dogo yuko vizuri, kwa kama uko kwenye nafasi nzuri ya kumsaidia unaweza kumsaidia. Na huyu mtu akaamua kunisaidia kuanzia pale mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu pia kwa ajili ya ndugu zangu wote wawili. Kwa hiyo ukisema nimchague mmoja nitakuwa na kazi ngumu sana hapo ya kuchagua. Lakini ninaweza nikamchagua my brother Beda Andrew kwa sababu yeye sijafanya naye nyimbo nyingi.
Unaona, my brother Kibonge nimefanya naye nyimbo zingine hazijatoka, zingine tayari zimeshatoka. Kwa hiyo brother Beda Andrew nina shauku pia ya kufanya naye kazi kwa sababu bado sijafanya naye kazi.
Sawa sawa. Kwa hapa tunaondoka na Beda Andrew.
Ndio.
Sawa, nataka tuende kwenye swala la swali, alafu tuje tusikilize wimbo kwanza kwa sababu tuna dakika kadhaa tu hapa ili tuweze kuondoka.
Kabisa.
Kuna nafasi ya msanii ambaye unatakiwa ufanye naye muziki, lakini huyo msanii either anafanya bongo flava au anafanya hip hop, lakini muziki wa kidunia. Anataka afanye remix ya wimbo wako wa Bora Kushukuru. Ni nani ambaye unahisi anaweza akaufanyia, akautendea haki?
Sijajua ni nani anaweza kautendea haki kwa sababu Mungu ndo anajua ni yupi ambaye anaweza ka. Yaani Mungu peke yake ndo mwenye haki. Kwa hiyo sijajua unazungumzia haki ipi.
Nani anaweza kuutendea, yani anaweza akautendea? Yani nikisema haki namaanisha nani anaweza akaufanya vizuri kwamba kwa mfano kama tuchukulie mfano kama alivyofanya Walter Chilambo na Jux, umeona ngoma ilivyotoka?
Akaufanya vizuri. Ndio.
Imekuwa kali. Yani
Imekuwa kali sana.
wewe unahisi nani kwenye upande wa secular akiingiza sauti au ukifanya naye kazi mkafanya remix ya wimbo wa Bora Kushukuru, unahisi kabisa huu itakuwa kitu kama alivyofanya Godfrey Steven na Irene Uwoya?
Ndio.
Unahisi ni nani?
Sijajua ni nani ambaye anaweza akafanya vizuri au akautendea haki vizuri zaidi. Kwa sababu hayo majibu anayo Mungu. Kuwa huyu mtu mimi ndo nitamtumia na hiki kitu atakipeleka kwa mtu huyu na huyu na huyu. Kwa sababu unajua unaweza ukafanya nyimbo na mtu kwa miemko yako alafu isifanye chochote kwenye maisha ya watu. Lakini kuna ile kiu Mungu anawekaga ndani kuwa kuna hawa watu watatu na wote una uwezo wa kuwafikia na wote wanaweza kufanya kitu. Lakini kuna mmoja tu yule ambaye shauku yako itakuwa kwake, alafu kuna mmoja ambaye shauku ya Mungu itakuwa kwake kati ya hao watatu. Sasa hapo una kazi moja ya kujua sauti ya Mungu ni ipi na mtu sahihi ni upi. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye Mungu ataamua kuwa huu wimbo anaweza kaufikisha kwa jamii vizuri zaidi na ukaleta matokeo chanya, jina lake tu litukuzwe, kwa sababu Mungu anaweza katumia kitu chochote kile. Anaweza kumtumia hata mtu ambaye sisi hata hatujamdhania, lakini anaweza kumtumia ili kulitukuza jina lake. Kwa hiyo yoyote yule ambaye Mungu tu ataamua, mapenzi yake yatakuwa makubwa kwa huyo mtu, kwa wimbo ufike mbali, basi huyo ndo atastahili.
Nataka uniambie idea ya Bora Kushukuru wenyewe ulipata vipi?
Idea BoraKushukuru ilikuwa ni siku moja nilikuwa nimetoka kwenye mashindano ya Unitalent. Nilikuwa nimetoka kwenye mashindano ya Unitalent na nilikuwa na my brother huyo ambaye ananisupport. Alikuwa amenipeleka pale kunionyesha kwa unaona watu wanavyoimba na nini. Huwaga napenda sana niwe najifunza. Unaona? Tukaenda pale tukamaliza mashindano. Nilipokuwa narudi nyumbani, nikafika nyumbani, nilikuwa sipo online toka asubuhi. Kwa hiyo nikawasha bando, nikanunua bando ile, nikawasha data. Nilipowasha data nikakuta my brother Mario amenitafuta. Akawa amenitumia voice note. Kwa niko na idea hapa, nilikuwa natamani uisikilize, sijajua utaifanyaje. Kwa hiyo akanitajia hayo maneno ambayo yapo kwenye chorus hapo. Kwa bora hata kushukuru kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Yeye alikuwa amesema tu hii sentence moja. Huku mbele kwenye bora hata kushukuru kwa hiki nilichopata, maana kuna wengine wamekosa kabisa, nilikuwa bado sina. Kwa akanitumia tu, unaanza kumshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Akawa anarudia hivyo, anasema sijajua ni jinsi gani itakaa vizuri, lakini natamani Mungu akusaidie ufanye hichi kitu. Nikamshukuru na sikuwa nimeelewa ukubwa wa hichi kitu. Nikamshukuru sana pale. Nikamtumia pia baadhi, kuna nyimbo pale alikuwa ameniambia nimtumie, kwa sababu pia huwa anapendaga sana kusikiliza nyimbo zangu na huwa anazipost mara nyingi. Akaniambia anaomba nimtumie. Kwa hiyo nikamtumia. Baada ya kumtumia, akaipost jioni yake nyimbo yangu moja inaitwa Nisamee. Akapost. Sasa mimi nikaenda studio pale nikamwelekeza producer kuna kitu hiki hapa nilikuwa nimepewa idea. Tukafikiria pale, akapiga nani frame ya kwanza, kwa hiyo mimi nikarecord tu ile chorus, alafu nikaacha. Baada ya kurecord chorus nikaanza tu na hiyo verse ya kwanza tu, kwa tabasamu njoo, nataka nibadili wangu mtazamo, niwaze kitajiri. Nikaishia hapo.
Baadaye producer alipokuja kuisikiliza, huwa anajirekodi mwenyewe. Alipokuja kuisikiliza akaniambia hii nyimbo mbona ni nzuri sana, alafu wewe umerekodi tu umeishia hapa, unaonaje uimalizie? Sasa kwenye kuimalizia ndo ilikuwa ni kazi ngumu, kwa sababu nilikuwa ninatafuta namna ya kuconnect na kile Mungu ambacho alikuwa amekiachilia kwenye wimbo, na anatamani kiwaguse watu wengi, na sijui anataka kiwaguse kwa upande upi, unaona. Kwa hiyo nikachukua muda kidogo kama siku 4 hivi, na huyu my brother ambaye ananisupport akawa naye amesikia, kwa akawa amependa sana. Kwa kila siku asubuhi akiamka ananipigia simu, kwa vipi umesha record? Namwambia bado. Anasema record huo wimbo, record, record. Kwa hiyo baada ya muda nikafanikiwa kurekodi, ndio tukaja tukapiga hizo guitars na nini. Ninamshukuru Mungu wimbo ukaisha, na mpaka sasa hivi una kama miezi 3 hivi ndo mpaka umekuja kutoka. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana pia kwa sababu ya my brother Marioo ambaye yeye ndo alikuwa wa kwanza kupata idea mwanzoni kabisa ya huu wimbo.
Mimi nategemea kuona collab kati yako wewe na Marioo. Nitafurahi nikiona.
Mungu akipenda ni lazima itakuja. Mungu tu mapenzi yake atimie.
Sasa mimi nataka sasa tu introduce hapa wimbo, alafu of course tuna dakika chache tu hapa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Wapendwa wangu, wapendwa wa Mungu, wapendwa wa pendo la Kristo. Kwa majina yangu naitwa Obby Alpha, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Ninapenda niwakaribishie kwenu wimbo wetu mpya ambao umetoka kwa mfumo wa audio lyrics, na video tayari imeshashutiwa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu ya huu wimbo kufanyika baraka masikioni mwako siku hii ya leo, na Mungu akubariki sana pale ambapo unaenda kusikiliza.
Anaitwa Obby Alpha, wimbo unaitwa Bora Kushukuru. Ulinitumia kile kiklipu, baada ya kunitumia kesho yake ndo nikaenda sasa mimi kesho yake nilikuja nikaingia moja kwa moja YouTube.
Ndio, ndio.
Nikiingia tu YouTube hivi nikaenda nilipoiona tu pale nikaidownload pale chap, nikaiweka kwenye kompyuta, nikakipost, nikasema hatimaye nimepata wimbo wangu. Yaani huu tu niliposikia nikasema hii ngoma inaenda kuhit, yani ni bonge moja ya ngoma, yani kwa sababu inagusa, haijalishi mtu awe anasali, awe ni mpagani, awe ni nani, of course lazima tu itamgusa kwa namna moja au nyingine.
Kabisa bro. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo safi sana bro.
Kabisa kabisa. Namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi sikutegemea kiukweli, mapokezi yamekuwa ni makubwa kuliko hata mimi nilivyokuwa nimewaza. Ndio maana nasema Mungu anaweza akatumia chochote kile ili tu jina lake liinuliwe. Unaona, kuna muda sisi tunakuwa tunaweka mawazo yetu mengi na tunaweka expectations zetu nyingi, lakini kuna kitu tu Mungu huwa anapanga afanye kwenye maisha ya mtu na kwenye maisha ya watu wengine. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi ni mimi ninawashukuru kwa mapokezi makubwa ya wimbo huu, kwa sababu ndani ya siku moja tu ulikuwa na klipu zaidi ya 20,000 TikTok.
Siku moja tu hiyo.
Sasa hivi hapa sijaangalia, kwanza niangalie hapa, viewers ni zaidi ya 70,000 na hii ni audio. Hii ni audio, kwa hiyo na ninamshukuru Mungu kwa sababu tayari nishapata nafasi ya kushoot video na video tayari imeshaisha.
Bado video.
Na kwa upande wa huku TikTok kuna klipu zaidi ya 21,800. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa sababu kile ambacho mimi nilikuwa sijakifikiria yeye amekifanya, na sina kingine cha kumlipa zaidi ya neno la shukurani na kuahidi kuwa nitaendelea kumtumikia siku zangu zote.
Nyingi sana. Sema hii ngoma hii kama una mpango wa kuifanyia remix, kama Mungu atapenda, hakikisha Marioo aliyetoa wazo la hii ngoma awepo.
Amen.
Lakini pia mtu mwingine ambaye mimi naweza nikamsuggest, kama una uwezo wa kumpata Paul Clement, hakikisha naye aingize sauti yake pale.
Amen. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Itatoka bonge moja ya ngoma, yani itakuwa kubwa sana. Ila hata ukikaa tu na Marioo, mimi naamini kwa sababu kuna namna fulani, kwa sababu unajua imeandikwa kila mwenye pumzi na msifu amsifu Bwana.
Kabisa. Amsifu Bwana.
Haijalishi yani kwamba kuna mtu asali, kuna mtu anafanya kitu gani, lakini kama una pumzi inabidi umsifu Mungu.
Ndio. Msifu Mungu kwa vyovyote tu.
Kiukweli nitafurahi sana nikiona remix ya hii ngoma.
Amen. Mungu atupe kibali tu, mapenzi yake akatimie always, kwa sababu sisi tunaweza tukawa na mipango yetu, lakini Mungu pia ana mipango yake. Kwa hiyo natamani zaidi mapenzi yake akatimie kwenye huduma yangu na watu wengine.
Labda chochote cha mwisho, labda watu wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii, wanaupataje wimbo?
Kikubwa kabisa ninapenda kuwaomba wazidi tu kunisupport, kwa sababu wimbo mpaka sasa hivi una siku mbili, na siku mbili toka utoke, sababu umetoka juzi asubuhi. Kwa hiyo nimeona mapokeo ni makubwa sana na ninawashukuru, na ninazidi tu kuwaomba Wazidi kunisupport, injili ya Mungu iendelee kwenda mbele, na ninaamini Mungu atafanya kitu kwenye maisha ya watu wengine na kwenye maisha yangu pia kutokana na hiki ninachokifanya. Kwa hiyo nifuatilie kwenye mitandao ya kijamii kama Obby Alpha. Ukiingia Instagram pale ukiandika Obby Alpha utaona pale na updates zote utakuwa unazipata. Ukiingia YouTube pia andika Obby Alpha, subscribe pale, watumie watu wawili watatu ili na wewe ukaendelee kubarikiwa zaidi na zaidi. Na pia TikTok sasa hivi tumejiunga TikTok, unaweza ukanifollow pale kwa jina hili moja tu la Obby Alpha, pamoja na Facebook. Pia kwa namna ya namba za simu, ninapatikana kwa namba yangu ya simu ya mkononi ambayo ni 0689619324, 0689619324. Na Mungu awabariki sana sana sana.
Jamani, msimsumbue mtumishi wa Mungu, msiye mwa mnapiga piga simu pale hajaoa nini, kaanza kumsumbua mpaka.